Tunafanya ibada ya pamoja. Tunapofanya ibada ya pamoja ni kwamba wewe unasikiliza vizuri, wewe unayesikiliza pamoja na hii madhabahu tunakwenda pamoja. Ukibaki unakuwa wewe ndio umebaki nyuma. Haleluya. Usije ukafikiri Elisha alipokuwa anamwambia yule mama kwamba kachukue chupa, kazikusanya chupa. Elisha hakwenda kukusanya chupa. Yeye alimwambia yule mama kakusanye chupa. Zile chupa alipochukua chupa akasema kakusanya mapipa. Mapipa haikuwa kazi ya Elisha kwenda kukusanya. Elisha lilikuwa ni neno la Bwana ndani yake. Wakakusanya mapipa, ndoo na madumu, ilikuwa ni yule mama. Haleluya. Kwa ninapokuambia fanya hivi haufanyi, anayekwama ni wewe. Haleluya. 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 Kwa Elisha kazi yake ilikuwa ni kumwambia yule mama kakusanya mapipa. Hii chupa, hii chupa hii. Anza kumimina mafuta. Yule mama nitamimina, anza kumimina. Sio wewe, ni sauti ya Bwana kutoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia jana, leo tunafanya ibada ya pamoja. Sadaka ni kwa ajili yako. Na kama unatoaga sadaka kanisani, unajua sadaka ni ya mchungaji. Sadaka ni kwa ajili ya mtoa sadaka, sio ya mpokea sadaka. Mpokea sadaka anabeba mzigo wake kwa ajili ya kushughulikia ile sadaka. Alisema nini kwa ajili ya mtoa sadaka? Anasema nini kwa ajili ya mtoa sadaka? Na kama sadaka inachukuliwa, hapa niko ndo nahubiri, na kama sadaka ndo inachukuliwa, wachungaji niwaambie hivi, unaponisikiza na kunitazama duniani kote, ukichukua sadaka ujue kuna mzigo umebeba, kwamba kama ushughulikii sadaka za watu unazotwaa, popote unaponisikiliza, kazi ya mpokea sadaka ndiye muendea madhabahu, ndiye msemesha madhabahu. Inasema nini kwa mtoa sadaka? Mtoa sadaka na haja gani madhabahu inazungumza naye? Na ni hatari kuchukua sadaka za watu usishughulikie yale wanayopitia. Unaponisikiliza duniani kote na unaponitazama, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sadaka ni kwa ajili ya wewe unayetoa, anayepokea kazi kubeba mzigo ulio nao. Labda ndio nikwambie, mwingine anaweza kama anatoa sadaka, anasema natoa sadaka. Kwa hiyo sadaka sio kwa ajili ya anayepokea, ni kwa ajili ya wewe umesema nini kwenye hiyo sadaka. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuisemesha sadaka. Sadaka usitoe kama unavyotoaga. Leo tunafanya agano hapa. Ibada yetu hii itakuwa inafundisha na itakuwa inatengeneza agano. Nikakwambia jana, kuna watu wanaishi bila agano. Wakati anapolima shamba, mwenye shamba la huku ana agano na mganga, mwenye shamba la huku ana agano na mganga, yeye la kwake katikati hana agano lolote. Unategemea utavuna sawa sawa na huyu huku na huku, na hata ukivuna unavuna tu, yaani chochote unachopata ndio hicho hicho. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii tunalifanya agano hapa, tunavunja maagano yote ya kale, tunajenga agano jipya. Haleluya, haleluya. Lakini kabla, nataka kwanza nikugawie hizi bahasha ambaye hakupokea jana. Jana kuna watu hawakupata, ambao walipata bahasha jana wako wapi? Waone mikono juu, waone mikono juu. Lakini kuna watu hawakupata. Na hii ibada yetu itakuwa inazungumza sadaka. Tunaenda shambani kwako, tunaitamka sadaka na damu Yesu, tunaenda kwenye mifugo yako, tunaitamka sadaka na damu Yesu kwa watoto wako wale ambao wanalewa sana mpaka wanakudharau baba, tunawatamkia sadaka. Watoto wako ambao wameshindikana hata kuonyesha huyu mwanangu unaogopa, huyu ni mume wangu unaogopa. Tunaenda na ibada hii, mafundisho ya kujua na kuambatanisha na sadaka, alafu sadaka itakuwa ya mwisho kutoa. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, niombe kwanza kwa ajili ya kichombo, alafu ndipo nihubiri, alafu ndipo tutoe sadaka. Haleluya. Niombe kwa ajili ya kichombo. Lakini nataka nikwambie hivi, ukisoma kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu niliyofanya agano nao, yaani waliofanya agano pamoja nami. Wewe una agano gani na hiyo biashara yako? Una agano gani na biashara yako na Mungu? Una agano gani na hiyo ndoa yako na Mungu? Una agano gani na hiyo kazi unayofanya na Mungu? Hiyo huduma yako, una agano gani? Anasema nikusanyeni Wacha Mungu waliofanya agano pamoja nami. Anaposema wacha Mungu anazungumza watu waliotubu, anazungumza watu waliojikana, anazungumza watu walio watiifu, watu walio wanyenyekevu, wanaosikiliza Mungu anasema nini, wanaosikia neno la Bwana na huku wanatetemeka. Ndio anaosema nikusanyieni wacha Mungu wangu niliyofanya agano pamoja nao. Kwa agano hili tunalifanya leo, wewe utafanya ili agano pamoja na hii madhabahu na hiyo kazi yako, ikiwa ni shamba na nyumba, huduma, wewe ni familia yako. Bila agano hauwezi kufanya neno lolote. Haleluya, haleluya. Lakini nataka niombe ili nikasome Biblia nipate kukuhubiria neno la Bwana lilo la yangu. Haleluya, haleluya. Niombe. Niliwaambia kwamba hivi nilikuwa nikichukua hii sadaka kwa ajili ya dada zangu, hawajui niliko kama natoa sadaka, hawaelewi. Nachukua sadaka na watolea hata watu ambao, hata wangu, ukoo wangu, natoa sadaka kwamba kwa sadaka hii nataka wamjue Mungu. Kwa sadaka hii nataka hawa kaka zangu ambao wanalala vilabuni wamjue Mungu. Kwa sadaka hii walio na waganga wawili watatu waachane nao. Kwa sadaka hii. Haya yote tutayatamka leo hapa. Wewe sijajua unatazama ni wapi. Usiangalie wewe, tota watoto wa jirani yako, wewe uliookoka, wewe ndio wa kuwavusha. Hii ndio ibada. Wewe ndio wa kuwavusha unayemjua Mungu. Kama unaona jirani haelewi, wewe ataelewa kwa neno la Bwana kwamba kwa sadaka hii naitoa. Jirani yangu hajui kama niko hapa, lakini kwa sadaka hii mimi niliyeokoka, niliyepata neema kufika kwenye hii madhabahu, hii familia inayosumbua upande wa pili, naomba itulie kwa sadaka hii. Mungu anakukumbuka wewe uliyefanya hilo agano. Haleluya. Nataka niombe. Mungu uliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu, leo ni siku ya mwisho, tunataka kufanya ibada ya Bwana kwa ajili ya wateule wasiomjua Mungu na wanaomjua Mungu. Baba, kupitia hii sadaka na kichombo, kaachilie majibu juu ya wababa, juu ya wamama. Wengine ni kwenye ndoa, wengine kwenye kazi, wengine kwenye huduma zao, wengine kwenye ufugaji wao, wengine ni kwenye biashara hawaoni milango, wengine ni kwenye ndoa wanaona giza, wengine ni kwenye safari zao wanaona giza, wengine Mungu ni kwenye afya wanaona giza, wengine Mungu ni kwenye shughuli zao wanaona giza. Kupitia hiki chombo, kupitia hii madhabahu, kupitia hii sadaka, kupitia hii sadaka, Baba ukapata kuwavusha. Achilia malaika zako kwa ajili ya kuachilia majibu kwa kila mmoja, kila mmoja sawasawa na mahitaji yake, kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba Mungu. Wengine ni watoto hawasikii, Mungu kupitia kichombo wakapata kusikia. Wengine ni ulevi, wengine Baba ni mambo ya dunia tu, uzinzi, wengine ni tamaa za mwili, hata wakijaribu kusonga wanashindwa. Kupitia hili agano Baba, vyote vikakome. Mungu liye, wengine ni mitego tu, wanaona tu watu waliokufa sasa, vikapate kukoma katika damu ya Yesu. Wewe ujibuye maombi unajibu kwa sadaka, kama ulivyomjibu Elisha, ulivyomjibu Elia kwa moto, Baba ukajibu kwa moto. Kila mmoja beba majibu yake, hata waliochukua jana na watakaochukua leo, Baba na uunganisha e Mungu katika kiti chako cha enzi kwa damu ya Yesu. Kila atakayechukua Baba na kukutolea sadaka, Mungu vile vile kwa imani anayokwenda kuitumia, ukajibu maombi yake na nyumba yake na kizazi chake, mji huu wa Jojo, Baba ukapate kufunguka pamoja na vitu vyao vyote kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Ambao hawakuchukua wanataka tunapounganisha ibada hii. Ibada hii ni ya wote, ni ya maombi. Nilisema asubuhi kwamba hakuna mtu asiyejua kuomba, wote wanajua. Ukitaka kujua kama unajua kuomba, ishiwa nauli huko mbali, kama hujaomba nauli. Haleluya. Haya, waliokosa, wanaotaka kulifanya ili agano pamoja na ibada tunataka kuendelea nayo. Wengine walianza kufuata tunapoondoka. Sasa mimi nilikuwa sijaelewa, yote naelewa wakati tunaingia kwenye gari. Wengine kuelewa ni kazi, wataelewaga mkutano wa mwaka mwingine. Ambao hakuchukua na kuchukua sasa, karibu kuchukua hizi, ili twende pamoja na hao ambao wameshika mkononi. Mlio na bahasha, inua mkono juu. Ndo nataka mshike bahasha zenu, mnameweka sadaka, tutaenda pamoja. Yaani utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Hujawahi kuona ibada hii.
Ndio maana mtu ni hatari, hajua, hana agano lolote, anaishi maisha bila agano. Wakati kuna watu, na ibada yetu itakuwa ni kwa sadaka hii, unakwenda kupeleka mahali, kama ni nyumbani kwa sadaka, tunafanya agano. Unapofanya agano utaona vitu vinaharibika vilivyokuwa ni agano linalokutesa. Wewe chukua tu, sio kwamba eti tutatoa mwishoni kabisa. Hata kama ni chochote unataka kupanga kutoa sadaka, ndicho utakachotolea humo humo. Tunataka ushike sadaka kwa namna hii. Tufanye agano. Mlio mna sadaka nyewe watoto? Wako wengine mbali kule, naona wanataka njoo uchukue. Unajua haya mambo, mwingine anasema mimi sio kanisa hilo. Yaani wewe uko hapa, kifungo ni kifungo tu, hakijali wewe ni nani, yaani kinakukamata tu. Angalieni tu duka twenu tulivyo, angalieni tunafanana, tulikuta tumefungwa mwaka jana, tunapita leo hii bado tumefungwa. Alafu anasubiri uvune maharage eti ndio fanya agano na Mungu uone. Ukivuna maharage ndio unafungua duka eti. Tena yakisha maharage tena unafunga duka. Ndio duka hilo. Nataka nikwambie hivi, uelewage, kuna watu hawaelewi. Wanataka vitu vya kudumu. Utakapokuwa huko mjini, mkumbushe Mungu kwenye agano hili kwamba ulifanyika mkutano, Biblia yako inasema kwa agano hili, kwa agano lile tulilofanya pale, naomba unikumbuke. Unamkumbushia Mungu wapi? Ikiwa huna pa kumkumbushia Mungu, elewa huna agano. Ulize kwanza, kila unayefanya naye biashara, kila unayefanya naye biashara, wewe mfanya biashara, angalia duka lako upande wa kushoto na kulia, huwa ana agano. Ana agano. Ukiona narudisha milango, kuna kitu amefeli. Haleluya. Haleluya. Aidha ni kwa Mungu ama kwa Mungu mwingine. Ameshindwa kufuata hivi ninavyokuambia. Cha kwanza, ikiwa hujui kutoa zaka, acha kutafuta wachawi. Hakuna mchawi kwenye duka lako anayeweza kupenya mahali kwa mtu anayetoa zaka. Hakuna. Hivi unanielewa wewe? Hakuna uchawi wa kulindia duka lako zaidi ya zaka na damu ya Yesu, zaidi ya imani yako na nguvu ya sadaka ya zaka. Inalinda mifugo yako, inalinda shamba, inalinda vitu ulivyo navyo nyumbani kwako, inalinda afya yako. Ndivyo Biblia inavyosema, sawasawa na Malaki ndivyo inavyosema. Atalinda yule halaye anayekuletea magonjwa, atamlinda. Unataka nikuhubirie kitu gani? Uzuri wa Yesu Kristo nikwambie. Kwanza, Yesu Kristo kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Alichukua mimba bila mwanaume. Mwanamke alitundikiwa mimba bila mwanaume. Uzuri wake Yesu ulivyo wa ajabu. Nataka nikwambie hivi, hakuna mtu duniani aliyezaliwa bila kukutana na mwanaume, yani mama yake asikutane na mwanaume. Hakuna. Ni Yesu Kristo peke yake duniani kote. Wanajaribu wazungu kutengeneza mazingira, hawajafikia jambo hilo. Huyo ndiye mwamini alizaliwa, kuzaliwa kwake kwa ajabu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Alizaliwa bila mwanaume. Yesu Kristo alipozaliwa, dunia yote ilitaharuke. Wote viongozi waliokuwa wanaongoza duniani walitaharuki, yani wakagundua aliyezaliwa ni mwanaume, huyo anayemwamini ni mwanaume. Alitikisa dunia siku moja, aliyeshuka duniani, dunia yote ilitikisika, dunia yote. Uliyemwamini huyo ni mwanaume wa wanaume. Walizaliwa waganga wengi hawakutikisa, walizaliwa maprofesa hawakutikisa, walizaliwa wachawi wa kila namna, watu wa kila namna, lakini hawakuweza kutikisa dunia. Aliyetikisa dunia siku moja tu, katoto kanalia nga nga, dunia inatetemeka, dunia yote inatetemeka. Huyo unayemwamini ni mkubwa. Shikilia ulichoamini, mshikilie jemedari wa vita. Mama yangu, acha kujikunyata, mshikilie jemedari wa vita aliye hai, huyo Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo akazaliwa, na Yesu Kristo peke yake ndiye huyo tunaona alifanya kazi miaka michache, miaka 33 alifanya. Miaka 33 utafikiri bado unamuona, bado unamuona, na tunamuona anatenda. Kwa jina lake anaponya, kwa jina lake anaokoa, Kwa jina la Yesu Kristo wagonjwa wanainuka. Jina lina nguvu. Huyo Yesu Kristo matendo yake ni ya ajabu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie uzuri wake. Kaburi lake tu lililindwa, wakaweka jiwe kubwa. Wakati kaburi lake linaviringishiwa jiwe ili lipate kulindwa, makaburi ya marais yalikuwepo, makaburi ya waganga yalikuwepo, makaburi ya watu maarufu duniani yalikuwepo, lakini kaburi la Yesu wakaweka jiwe mlangoni, wakaweka jiwe kubwa. Oh, nataka nikwambie uliye naye ni mkubwa. Duniani walitetemeka, wakaweka na walinzi, wakasema huyu alikuwa ni mjanja sana, anaweza wanafunzi wake eti wanafunzi watakuja kumuiba. Walikuwa wanatetemeka. Kwa nini wasije kuiba marais? Waganga kwa nini wasiwaibe? Na waganga walizikwa kwenye makaburi yao, lakini la Yesu peke yake, la Yesu peke yake, la Yesu peke yake aliye na nguvu za ajabu, wakaweka jiwe kwenye mlango wa mdomo wa kaburi eti asije akatoroka. Haleluya! Ilikuwa ni tetemeko hata wakati anakufa. Huyu Yesu ni wa ajabu, ni msemeje huyu Yesu? Nampenda Yesu aliye hai. Wanampenda Yesu sema amen. Wanampenda Yesu sema amen. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ule wa 22. Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Ubaya wa kila namna. Anaposema ubaya wa kila namna, ujue kuna ubaya wa kila namna. Anasema jitengeni, anasema jitengeni. Anaposema ubaya wa kila namna, hakuna asiyejua ubaya. Unajua kuna watu wanaficha kusema ubaya fulani kwa sababu ule ubaya na yeye yuma. Nakwambia hivi, anaposema ubaya wa kila namna, upo uzinzi ni ubaya, upo ulevi ni ubaya, ushirikina ni mbaya, uchawi ni mbaya, kuroga watu ni kubaya, kuroga watoto wengine ni kubaya, kuvuruga ndoa za watu ni kubaya, kuwa na wake wengi ni ubaya. Jitengeni na kila ubaya. Kufanya uharibifu ni ubaya, ubaya wa kila namna. Acha kuficha dhambi, jitengeni na dhambi. Dhambi ni ubaya. Jitenge na waganga wa kienyeji, jitenge na vitu vya dunia, jitenge na kupiga ramuri, jitenge na miungu, jitenge na kila ubaya, kila namna ya ubaya. Tunapokwenda kufanya ibada, tunataka kujitenga na uchawi, tunataka kujitenga na uganga, tunataka kujitenga na uzinzi. Hauwezi kuhubiria uzinzi. Nataka nikwambie na uambiaga sehemu zingine, kuna watu hawezi kuhubiri habari za uchawi, maana na yeye ni mchawi. Hawezi kuhubiri habari za uzinzi, maana na yeye ni mzinzi. Anasema anaogopa kusema ushirikina, maana na yeye ni mshirikina. Nawaambia mitume na manabii, nawaambia wachungaji na waimbaji na wahubiri wa kila namna, acheni kuchanganya watu. Nataka nipendeze, waambie watu ukweli, dhambi ni mbaya, acha dhambi. Uzinzi ni mbaya, acha uzinzi. Ulevi ni mbaya, acha ulevi. Kama ni kwenda jehanamu, uende wewe, lakini wahubiri wamesema kweli. Achana na waganga hao, achana na wachawi wanaokuingiza kuzimu. Ndio maana wanakuuliza jina lako ni nani, maana nataka kukuingiza kwenye maagano ya uchawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na msema Yesu aliye hai, aliyetembea baharini, alitembea baharini, alitembea, ilikuwa kama nchi kavu. Mwanaume alilisha watu 5,000 kwa mkate mitano, watu 5,000. Mwanaume, niseme mangapi mazuri au mzee wa siku? Ni wa ajabu, yeye ni wa milele na milele. Mama yangu mshike Yesu, baba yangu mshike Yesu. Waganga hawana miujiza na mishahara kama hii, ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Shika sadaka yako mkononi, shika sadaka yako, pita upande huu. Bwana maliza nini? Pita upande huu, nataka tufanye haya, ni maombi kwa ajili yako.
Na ukirudi nyumbani usiache, uendelee kuomba. Tunakufundisha, shika sadaka yako, nikuelekeze cha kufanya. Kama ni uchawi uendelee wewe, kama ni uzinzi endelea na wewe. Na kuna mtumishi wa Mungu nilimpenda akasema hivi, siku hizi hatusemi kwamba tukianza kukufuatilia sana utakosana na wachungaji, utakosana na huyo mzee wa kanisa. Kama wewe ni mzinzi, zini sana. Kama wewe ni mlevi, lewa sana. Kama wewe ni una waganga, tafuta waganga sana. Kama wewe ni kuua, ua sana. Kama wewe ni kuloga, loga sana. Lakini leo nakwambia mwisho wako umefika. Ukitaka kuruka angani roga wenzako, nakwambia yuko Mungu wa agano la sadaka hii. Leo hii nikwambia hivi, acha ulevi, acha uzinzi, acha ushirikina, acha ushoga, unakuja huko, acha kusikiliza, kutazama kwenye maredio uchafu, kwenye masimu uchafu, acha, acha. Kuna watu wanatoa sadaka hata kwenye mipira wanawekana na hela, wanakuingiza kwenye maagano. Wako Ulaya wamekuingiza pasipo kujua. Kila jambo lina agano. Wachezaji wanafanya ushindi wa kulala kwa sababu ana agano na mganga wake Ulaya. Wewe amekukamata pasipo kujua. Sadaka ile alikuingiza na wewe, kwamba atakayenitazama tu kwa sadaka hii apate kukamata. Ndio maana unawajua wachezaji timu nzima ya Ulaya. Hii chezaga na hii hapa. Haleluya, haleluya. Siku ya leo ni siku yako ya kuachia. Anasema jitenge na kila aina ya ubaya. Leo tunajitenga na uchawi na uganga na ushirikina na uchawi. Shika sadaka yako mkononi. Nimekwambia sadaka ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Usije ukafikiri kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe. Haleluya, haleluya. Shika sadaka yako, tuanze maombi. Tuanze maombi. Shika sadaka yako mkononi, tunataka tuanze ibada. Shika sadaka, hebu inua sadaka yako juu. Mimi nashika ya kwangu hii hapa. Shika. Kuna watu kuelewa ni kazi. Wengine nasemaga sehemu zingine, nasema kuna wengine nati ni ngumu mpaka ulainishe nati. Nati zinazoshika nati zile mpaka ulainishe nati. Shika sadaka yako, nataka nikuelekeze. Unaweza kuwa unafanya kazi, sasa mimi nafanya kazi, sielewi una agano gani? Mimi nalima sana, sielewi pesa zangu zinakoenda, hata matumizi sielewi. Una agano gani? Unafanya kazi na mtu aliye na agano, huko na agano na huko na agano, wewe una agano gani? Ndio maana mtoto wako kusoma shule ni zile zile, hata akifaulu kazi hamna, kwa sababu huna agano lolote kwamba mtoto wangu nataka asome mpaka chuo kikuu na akapata na kazi. Kwa sadaka hii Mungu naomba mfuatilie. Hata nikitaka kushindwa, Baba naomba ufuatilie, nisishindwe kumsomesha. Haleluya. Sasa wewe huna agano. Unapeleka mtoto hivyo hivyo, unafungua tu duka, yaani unafungua tu na kupanga kwenye shelf. Mwenzako akupanga kwenye shelf, aliweka kwanza mahali akazunguka na dawa. Wewe unakaa tu unapanga na mtu aliyekesha usiku kuzunguka mji wa Jojo, unapanga duka naye. Siri. Haya mambo si nakwambia ni siri. Toka kuzifichua siri. Shika sadaka yako. Nataka nifanye. Nafanya na wale wanaotaka kufanya agano. Wengine hawana. Tuko kwenye mkutano. Na huu mkutano ni wa kwao wenyewe. Tuanze vita sasa. Ni kinanda, naomba utulie mpaka nitakaporuhusu mwenyewe. Sitaki kuwachanganya watu hata kidogo. Nataka watu wakae kwenye line. Naomba nishike hii. Masa. Tunaingia vitani sasa. Naomba usimame. Tunaingia vitani sasa. Naomba usimame. Yaani watu wa Jojo ni kwa ajili yako. Nyewe mama uliokaa hapo kaeni hapo. Lakini nataka niwaambie hivi. Yaani kuna watu wagumu kuelewa. Yaani mpaka unashindwa kuelewa. Hata mlioko huko sokoni nilifikiri mngekuja hapa. Yaani tulikopita kwingine huko watu wanavyoheshimu. Yaani watu waliofungwa wanajua hapa mji umefungwa. Mji huu umefungwa, wanakuwa wanajijua. Hivi mtu aliye gerezani hajui kama niko gerezani? Anajua, ndio maana anatuma, anasema waambie wakaniletee kitu fulani. Anajua niko gerezani. Watu wanaoelewa hapa wanaelewa. Nilifikiri watu watakusanyika kutoka mbali ambao wanaelewa. Ameridhika kuuza nyanya kale kanani. Hapo kanyanya kakalai kamoja. Utajenga nyumba. Si tofali moja tu kamekwisha. Anang'ang'ana, anajua niko kwenye biashara.
Biashara hiyo sio biashara. Hii mji ni mji wa zamani. Tunapita hapa tunaenda mjini tunakuta huko vivi. Tunarudi huko hivi hivi. Tulikoenda huko tulikuwa tumekaa nyumba iko moja hapa iko pale. Nyumba zishashona hatuonani tena. Lakini mji wa Jojo uko vile tupati kwa zamani hivyo hivyo. Haleluya. Palipofungwa pani hapaeleweki. Panaeleweka. Ukiwa uondoke kupitia neema iliyoko kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Shika sadaka yako. Wewe uliyeshika sadaka ndio utakayekomboa huu mji. Haleluya. Haleluya. Bahasha hii ni ya kwako. Naomba bahasha pale. Nataka uelewe hivi, sadaka ni kwa ajili yako. Huna agano na mashamba, utalimalima utavuna chochote. Huna agano na mifugo, kang'ombe ka kwanza kapili katatu kanafutika, kwa sababu waliotangulia walisema hapa mwisho ng'ombe watatu, mbuzi watatu, kuku sita. Na ndio hivi ndivyo kwambie. Ukiwa na kuku 20 nenda 30 uone vitu unayopambana nayo. Wanakufa, mtoto hospitalini, wewe mara huyu nini? Si vita. Walishasema tunataka tufute. Sema leo tunafuta. Leo tunafuta. Leo tunafuta maneno yao walioyatamka kwenye maagano yao. Ikiwa walichinja mbuzi zao, kondoo zao, ng'ombe zao, kwa sadaka hii, kwa ibada hii, kwa sadaka hii, yale walioyafanya kwenye mji huu, kwa sadaka hii tunaita damu, tunaita damu ili kuzifuta sadaka zote walizozitoa kwa damu ya Yesu. Nataka kuona sadaka zikishikwa mkononi. Mtu anasema kwa sadaka yake ana sadaka. Shika sadaka. Watoto wako wamepanga kwamba mji huu hakuna harusi. Harusi ikifanyika hawataishi. Kwa hiyo hayo yote tunashughulikia. Harusi mnafungaga ngapi kwa mwaka hapa? Jojo, harusi ngapi? Sio kwamba huyu dirisha la huku, dirisha la hapa, dirisha la huku. Harusi mnafungaga ngapi hapa? Tunataka hayo yote tuyakemee kwa jina la Yesu. Tunataka tuone watoto wetu wakiolewa mbele za macho ya watu wengi. Tunataka tuone wakiolewa mbele za macho ya watu wengi, mbele za mashahidi wengi, mbele za mashahidi wengi. Nami nakwambia hivi, enyi mabinti wote mlioshika sadaka hapa, mtaolewa kwa harusi na mtaoa kwa harusi. Haleluya, haleluya. Shika sadaka yako. Ambaye hana sadaka, nataka nikufundishe sadaka hiyo ni ya kwako. Unajua watu wengine wameshikilia kitu kingine. Wewe shika sadaka hiyo ni yako, ila shika. Kwani walioenda kuchinja ng'ombe, zile ng'ombe si zilikuwa za kwao? Unafikiri mji unakaa bila wafalme? Wanajua wale hapa. Na niliwaambia hivi, hapa wanajua kinachofanyika, wanajua hao watu wamejuaje? Wamemtoa wapi huyu? Kawaulize Zira pale. Malawi niliposimamisha bendera ya Tanzania hivi, wachawi walikuja wakasimamisha gari kama pale. Sio wachawi, machifu wenyewe wanaendeshwa na gari. Nasema Malawi hapa wananiona na kunisikiliza, dunia yote inasikiliza, hapa tuko mtandaoni, kila mtu anasikiliza. Malawi wakaja chifu amesimama pale, akasema Mwasenga, Mwasenga, unaharibu vitu vyangu mbele ya watu wengi. Sio kwamba eti nakwambia hivi, nikisema tunaharibu wewe haribu, nisaidie kuharibu. Mimi nimekuja kukuongoza tu. Chifu alikuja mbele ya watu wengi akasema umeharibu vitu vinaisha. Watu waliokoka zaidi ya 200. Tena wakatoa vitu, nikasema kama usalama wenu mnataka, pelekeni mbali. Pelekeni mbali vitu vyenu ili visiangamie. Wakapeleka mbali. Kumbe wanakopeleka mbali kule, nasema hizi shuhuda nao wanaona. Watu walioko Malawi, tuko moja kwa moja mtandaoni, wanajua. Wakapeleka mbali, kumbe walikopeleka wamepeleka kwenye bwawa ambalo litaenda kubatiza watu. Haleluya. Tunaondoka na watu na gari, naenda na basi. Ninapoendesha gari nimefika kule, tunaenda kuwabatiza watu. Pale tunaposema jamani njoni tuombee mto, tuanze kubatiza watu, tunakuta wameficha vitu kule vinapumua. Ndoo zimekaa zina madudu, mapembe yamekaa kule, majini yamekaa kule. Akasema huyu Mwasenga amekuja kuniua kabisa, amenifuata mpaka nilikoficha, nilikoficha. Ni mbali, sisi tulikuwa tuelewi, Mungu alituongoza tu. Haleluya makutano. Hivi unanielewa wewe? Unaelewa neno la Mungu wewe? Hapo tuko tumesimamisha bendera ya Tanzania nchi ya Malawi. Haleluya. Haleluya. Shika sadaka, tunaendelea. Nimekwambia ukijaribu Ukijaribu, naonyesha vidole vingapi? Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila agano, kila agano walilolifanya kwenye mji huu, waliotutangulia, wawe wanawake, wawe wanaume, sadaka zao walizozitoa mahali popote, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, maneno waliyotamka tunayafuta katika ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu zao, kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii, magonjwa yoyote walioachilia kwenye mji huu tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii tunaunganisha na damu ya Yesu. Kwa sadaka hii tunaondoa roho ya ukiwa, roho ya ukiwa. Kwa sadaka hii tunaondoa roho ya umasikini. Kwa sadaka hii tunaondoa magonjwa yoyote, tunaondoa makaburi yoyote walioyafanya kwa ajili ya mauti. Kwa sadaka hii tunaondoa maneno yote waliotamka kwenye mji huu. Kwa sadaka hii tunaondoa mafarakano yoyote kwenye mji huu, mji huu wa Jojo. Kwa sadaka hii tunaondoa enzi yao, enzi yao, enzi yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni njia panda, ikiwa ni milimani, ikiwa ni kwenye viwanja, ikiwa ni mtoni, ikiwa ni masokoni, ikiwa ni madarajani, maagano yao tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii vijana wa kiume tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii vijana wa kike tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii vijana wa kiume tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii makanisa yaliyofungwa, kwa sadaka hii tunaungamanisha na damu ya Yesu, tunayafungua, tunayafungua kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii zile roho za ulevi, zile roho za tamaa, zile roho za uzinzi, kwa sadaka hii tunaziondoa popote walipotuingiza nafsi zetu, roho zetu, majina yetu kwenye maagano yao. Mahali popote walipotuingiza kwenye maagano yao na madhabahu zao, kwa sadaka hii tunaunganisha na damu ya Yesu, tunaziondoa madhabahu zao, madhabahu zao kwenye huu mji zinazotufunga, zilizofunga watoto, zilizofunga matumbo, zilizofunga mikono, zilizofunga miguu, zilizofunga hatua, zilizofunga maduka, zilizofunga maendeleo, zilizofunga maendeleo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua namna hii, nitazame mimi, nitazame mimi. Inua namna hii sadaka yako, inua namna hii sadaka yako. Na kama umeshika sadaka, onaga kama ni mashambani, tazama mwenyewe, tazama mwenyewe. Tunakwenda kufanya maagano, tunafanya agano hii. Sema kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, agano lolote la uharibifu, la chuma ulete fanyika Huko mashambani, agano lolote lazima ulete. Huku madukani, kwenye mifugo, kwenye mifugo, kwenye mazao, agano lolote lazima ulete, liwe la kiganga, liwe la kiganga, lilipofanyika huko mashambani, tunaliondoa kwa sadaka hii na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Miungu yoyote inayosimamia hizo madhabahu, tunaituma damu, tunaituma damu kwa jina la Yesu. Yao ni magonjwa yaliyotumwa ili kutuharibu, yaliyotumwa ili kuharibu mali. Kwa sadaka hii na damu ya Yesu tunayaondoa vifungo vyovyote, vifungo vyovyote walivyovifanya kwenye mji huo, tunavifungua, tunavifungua kwa damu ya Yesu. Sema kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kazi za adui, kazi za wachawi, kazi za uharibifu, kazi zozote zinazochochea vijana kulewa, vijana kuvuta bangi, kwa sadaka hii, hiki kizazi, hiki kizazi, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, agano hilo tunaliondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ulevi hauna mamlaka, roho ya uzinzi hauna mamlaka, roho ya umasikini hauna mamlaka, roho ya mafarakano hauna mamlaka, roho ya kukataliwa haina mamlaka, roho ya kusingiziwa haina mamlaka. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii tunakombolewa, tunakombolewa, tunaliweka agano kwenye mji huu, kwenye hii madhabahu tunaweka agano na mashamba yetu na biashara zetu na mifugo yetu na watoto wetu, na watoto wetu, kwa damu ya Yesu, na biashara zetu na safari zetu na watoto wanaosoma na elimu zao na ndoa zetu na watoto wetu ambao bado hawajazaliwa, kwa damu ya Yesu, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, mabaya yote iwe ni mwisho, iwe ni mwisho, magonjwa yote iwe ni mwisho, mapepo yote iwe ni mwisho. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii tunalifunga anga, anga wachawi wasilitumie kwa damu ya Yesu. Tunaita malaika waliobeba baraka ili walitumie, ili walitumie kuachilia baraka. Kwa sadaka hii tunaachilia damu ya Yesu kwenye hii ardhi, damu ya agano. Chochote walichofukia, ikiwa ni uganga, ikiwa ni ushirikina, mahali popote, iwe ni nyumbani, iwe ni shambani, iwe ni viwanjani, iwe ni shuleni, iwe ni kanisani, iwe ni njia panda, kitu chochote walichofukia kwa sadaka hii, ikiwa ni uchawi tunaharibu, ikiwa ni uganga tunaharibu, ikiwa ni mitishamba tunaharibu, kitu chochote, mitego yoyote iliyofanyika na sadaka zao walizozifanya kwenye nyumba yangu, shambani kwangu, kwenye zizi langu, kwa watoto wangu, kwenye mifugo yangu, dukani kwangu, kwa mwenye maisha yangu, ninafuta, ninazifuta hizo sadaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia niombe sasa. Nimeona watu wanavuka kwenye mashamba, na mimi nakwambia hivi, Ninapoomba utakuwa unatamka kimya kimya huko huko. Wewe unajua shambani kwako, unajua dukani kwako, unajua tumaini limevunjika, unaona kwamba maduka ni ya kina fulani tu, hata wewe unaweza. Unaona harusi ni za kina fulani tu, hata wewe unaweza. Unaona afya ni za kina fulani tu, hata wewe unaweza. Nakwambia leo hii ni kwa heri, anga hili halitakuwa na uchawi wala hii ardhi. Kwa sadaka hizi za watu wote hapa, hata ingetokea mtu mmoja wawili walioamini, hatakomboa watu wengi kama Ibrahimu alivyokomboa watu wengi. Nataka nikwambie ndivyo ilivyo na kwako leo hii. Tazamaga shambani kwako. Mungu aliye hai, watu wako wamekamata hizo sadaka. Kwa sadaka hii mashamba yao yafunguliwe na kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii afya zao zifunguliwe kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii maagano ya kichawi yashindwe. Kuanzia siku ya leo, anga hili tunalifunga na kuziharibu kazi zote za uchawi na uganga na ushirikina kuanzia siku ya leo. Kwa sadaka hii na kwa ibada hii na kwa agano la damu ya Yesu tunawaunganisha watu wote katika ulimwengu wa roho. Mapepo, majini, uchawi, uganga, ushirikina, kwa sadaka hii upate kushindwa. Wanapotaka kuotesha mabawa washindwe, wanapotaka kuwasha ndege zao na wakibahatika waishiwe mafuta, wanapotaka kuruka na ijulikane. Kwa Mungu uliye hai anataka kuingia kuzini na ndoa za wamama hapa, wanaharibu hata ndoa hazikai, watu hawadumu. Kupitia sadaka hii na damu hii ndoa zikasimama. Hao wanaoingilia hizo ndoa wakafumaniwa na uchawi wao wakiwa watupu kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, vijana waachiliwe huru, watoto waachiliwe huru, ndoa ziachiliwe huru, mashamba yaachiliwe huru. Ukalikumbuke Mungu hili agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako, nguvu za Mungu zimeshuka kulifanya agano kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakwenda kutoa sadaka na tunaamini vifungo vyote tutakapotoa tu, vifungo vimevurugika, magonjwa yamevurugika, mikosi imevurugika. Rudia, mikosi imevurugika. Rudia, laana imevurugika, laana imevurugika. Tutakapotoa sadaka kwa agano la damu ya Yesu, laana imeharibika, laana imevurugika. Ikiwa ni angani, ikiwa ni ardhini, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni mashambani, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni viwanjani, laana walioifanya, laana walioifanya inayofanya tusiendelee, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii laana ipate kuondoka. Na sisi tunatoa na sadaka zote walizozitoa tunazifuta, tunazifuta kwa kulipa damu ya Yesu, kwa kulipa damu ya Yesu. Leta chombo hicho, weka hapa. Je, watoto wazuri, hebu sogeni hapo. Sogea hapo. Unaendelea kulifanya agano huku naomba. Unaendelea kuita damu ya Yesu. Unalifanya ile agano kwa damu ya Yesu. Weka hapo, weka chombo, weka hapa, weka hapa. Na watoto mnataka kufaulu, endelea kutoa sadaka. Endelea kutoa. Mimi naendelea kuomba. Mungu Roho Mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunalifanya ili agano mbele za uso wao, mbele za macho yao, na mbele za watu wote, mbele zako Mungu uliye hai. Wengine ni ndoa, agano lako likumbuke. Wengine ni afya, ulikumbuke agano. Wengine ni ndoa, watoto, familia, ni kusomesha, ni mashamba, ni kulima. Wengine ni huduma, wengine ni watumishi, wanahitaji kuona Baba agano hili ukitembea pamoja nao. Wengine Mungu hawajasoma neno, lakini wako watoto wao mbali, Baba likumbuke hili agano. Wengine ni familia zao, Baba wakumbuke, likumbuke, ukumbuke mji wa Jojo, kumbuka wakina mama, watoto wao wanahitaji kuonekana. Wengine Mungu hata hawaonekani, kusingiziwa kwingi sana, kukataliwa. Wengine Mungu hata kuingia Tu madhabahuni pako. Mungu, wengine tu hawawezi, lakini wengine wanataka kuona ujasiri katikati ya maisha yao. Katika kuhubiri, katika kutumika, katika wokovu wao, wengine wanataka kuona wanasimama. Mungu, ili agano usije ukalisahau, ukafuatilia watoto wao, ukafuatilia familia zao, ukafuatilia ndoa zao, mashamba yao, huduma zao, mji huu wa Jojo. Baba, tunaomba na kuimwaga hiyo damu ya Yesu, damu iliyomwagika msalabani, tunaimwaga katika viwanja hivi na njia panda zote. Kwa baba na wamama, hata mji kwa sadaka hii watakaopita kwenye viwanja hivi, tunatamani kuona vijana wa kiume wakioa, wa kiume wakifanya kazi, vijana wa kiume wakipiga vita ulevi, wakipiga vita maroho ya uzinzi, wakipiga vita maroho ya uvutaji bangi. Kwa sadaka hii, sema kwa sadaka hii, kwa sadaka hii tumeliweka agano. Utukumbuke sisi na watoto wetu, utukumbuke. Sasa sema utukumbuke, sema utukumbuke, utukumbuke na watoto wetu na kizazi chetu, na watoto wetu na kizazi chetu. Tunaomba utukumbuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunaomba ulikumbuke agano hili. Adui yoyote anayetaka kutugusa, anayetaka kufufua ule uharibifu wa zamani, Mungu tunaomba umfuatilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako namna hii. Nilikwambia leo hatukemei mapepo hapa. Unaweza kukemea mapepo ikiwa bado utaendelea na shida, hatukemei mapepo. Haleluya. Inua mkono wako namna hii. Sema tunavuruga. Sema tumevuruga na tunavuruga na tunavuruga. Mwingine anafanya hivi, sijui ndo anapenda, anafanya eti hapo ndo anavuruga. Hebu vuruga namna hii. Ulimwengu wao wanaoa. Wachawi wanafanya hivi kwenye njia panda usiku. Wewe leo wanasema wanaopita hapa mambo yao mabaya. Kasome kitabu cha Wakasome kitabu cha Ezekiel 21:21 ukaone uchawi uliofanyika pale. Wanatoka usiku wanavuruga. Vijana vuruga namna hii. Ninyi ndio mnaofuatiliwa, ndio maana hata kuwaza kujenga nyumba hauna. Vuruga namna hii uchawi, vuruga namna hii uganga, vuruga mapepo yao, vuruga, vuruga. Sema navuruga uchawi, navuruga uchawi, navuruga maagano kwa damu ya Yesu, navuruga uganga, navuruga ushirikina, navuruga mapepo kwa damu ya Yesu, navuruga vifungo, navuruga magonjwa, navuruga kazi zao kwa jina la Yesu. Sema naharibu, naharibu, naharibu uchawi, uganga, ushirikina kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Kuna watu wakafunika macho. Funika macho. Mungu aliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, naita nguvu ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa watu wako hawa. Mungu, tulipoanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ulikuwa pamoja na sisi. Haikuwa jambo rahisi sana. Damu iliyomwagika msalabani naiachilia juu ya watu hawa katika jina la Yesu, juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Agano lilofanyika Mungu na iwe kweli. Mungu aliye mwaminifu, wa mama, wa baba na vijana, mji na taifa hili, katika damu ya Yesu. Tunaomba Baba na kuachilia neema na baraka juu yao wote, Mungu walioko mahali hapa. Baba, naomba achilia uzima ndani yao, walikumbuka ili agano na wewe ulikumbuke. Unasema ya kwamba na waheshimu wanaoniheshimu katika damu ya Yesu, wape heshima katika damu ya Yesu, wainue katika damu ya Yesu, waheshimishe katika damu ya Yesu, wastawi sana katika damu ya Yesu, waone utukufu wako katika damu ya Yesu, waone uzima kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu, tunapokwenda kuanza safari, tufunike kwa damu yako, na watu wote walioko mahali hapa, agano hili likapata kuwafuatilia mashambani, kazini, makanisani, shuleni, kwenye maisha yao yote, kila mmoja anapopitia. Mungu, tunaomba haya na kuachilia kwako kwa damu iliyomwagika msalabani, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Watu wote tuseme amen, amen, Lakini Biblia inasema